Wako tayari kukomboa nchi yao? Ruto akasema ati vijana nyinyi tukiandamana na ni haki yako ya kikatiba kufanya maandamano. Sema ukiandamana atupigwe risasi kwa mguu. Huyu ni kiongozi ama ni muishi? Ni kiongozi ama ni muishi? Wangasema hiyo ni muishi, hawezi kuwa kiongozi. Kwa hivyo tunasema sisi tutampiga risasi moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi moja kwa debe? Yale ndugu Riggy G ameongea ni ya maana sana, ya maana zaidi. Sisi tulisema wewe Ruto, kama unataka kutimua Riggy G na jamii ya Mlima mamlakani, wewe kwanza uende. Na ndio tukasema kufa driver, kufa makanga. Sisi wana Wiper tukasimama na Riggy G kwa Senate na kwa National Assembly. Wakati umefika sasa, nyinyi muonyeshe mnamuunga mkono ndugu Riggy G. Wangapi wanasimama na Riggy G? Ana Riggy G. Haya ndio hiyo. Yaani inakuwa ni wazi, ama sivyo? Kwa hivyo acha niwaonyeshe viongozi ambao tunaandamana nao, viongozi wa kutoka Wiper, wale watetezi wa Riggy G. Mnataka muwaone watetezi wa Riggy G? Haya, mtetezi mmoja hiyo seneta wa Kitui anaitwa Wambua alisema kufa driver, kufa makanga. Aha. Alafu kuna Mheshimiwa Robert Mbui, huyu anasimamia bunge la taifa, mjumbe wa Kathiani, alisema Ruto ukisema Gachagua aende, wewe uende kwanza. Wakasema Rigathi hawezi kwenda. Robert Mbui, msimamizi wa walio wengi. Kuna mama hodari Susan Kiamba. Ako wapi mama Susan? Asimame hapo. Oh, sorry, Mheshimiwa Kimilu, huyo ni mjumbe wa Kaiti wa Wiper huko Makueni, alisema Ruto kufa driver, kufa makanga. Huyo anaitwa Engineer Nzambia, ni mjumbe wa Wiper kutoka huko Kilome Makueni, alisema Ruto wewe huwezi kusema Gachagua atoke, wewe toka kwanza. Huyo ni spika kijana chipukizi, spika wa bunge la kaunti ya Makueni, anaitwa Mbilo, alisema kufa driver, kufa makanga. Huyo ni mjumbe wa Machakos Town, anaitwa Victor Munyaka, rafiki ya Riggy G sana. Asante sana. Huyo ni kijana mtetezi wa vijana wanyonge, wakili Ndegwa Njiru. Wakili Ndegwa Njiru. Hata jana nilimwambia ende kwa mahakama kwa sababu yule Ruto na timu yake wanauza vijana wetu Urusi. Wakili Njiru alitoka mahakama jana akasema lazima atetee haki za wale waathirika kutokana na hiyo biashara ya serikali ya Ruto ya kuuza vijana wetu Russia. Na huyo ni kijana mwingine kutoka Kitui East. Aha, anaitwa ndio huyo. Na huyo kijana Muli kutoka Naivasha. Asante. Haraka haraka. Na huyu ni timu Wiper yote hiyo. Timu Wiper huyo, asante sana. Hiyo ni timu ya Riggy G. Huyo anaitwa Deputy Organizing Secretary, anaitwa Muriuki Ndwiga kutoka Embu. Mwingine haraka haraka. Kabla ya kuita wale wajumbe, hata I can even introduce all of them. Haya, Kimilu alikuwa ameonekana. Oh, you want to speak? Kwa niaba ya wabunge wa Wiper, wacha Mheshimiwa Kimilu azungumze kwa niaba ya wabunge wa Wiper, mjumbe wa kutoka Kaiti Makueni.
Haya, harambee! One term, one term, one term, one term, one term, one term, one term. Kwa majina naitwa Joshua Kimilu. Mimi nimechaguliwa na chama cha Wiper, lakini tuko hapa tumeungana sisi wote pamoja. Watu mnasimama na Wamunyoro hapa. Hebu nionyeshe vile mnasimama na Wamunyoro.
Asante. Sisi tumeungana pamoja na DCP. Tunataka kuambia Ruto, ile makosa yote umefanyia Wakenya, ukaharibu uchumi wetu, ukaua vijana wetu, na unaendelea na kutupiga tear gas. Wananchi mwaka ujao watakujibu kwa kura zetu. Harambee! Harambee! Kwa hivyo nawauliza wananchi, tushikane mkono, tuunge hii muungano iko hapa, tuhakikishe Ruto ameenda nyumbani. Asanteni sana.
Ngoja Riggy G aendelee na wajumbe wa DCP, lakini niwasalimie na Kikamba. Mwasio ndo maito, mwasio yenge, morega ndoito, onasiadhirakara, ona kwa iya na kwa hiyo Kikamba ni deep, wacheni hapa, wacha niachie Riggy G.
Huyu Kalonzo si yako sawa sawa? Kalonzo ni sawa si sawa? Si alisimama na Mwai Kibaki? Si alisimama na mimi kwa bunge? Si ndio? Ni kuzo si kuzo? Asante. Tuko with our other cousin from the Mulembe Nation, Governor George Natembea. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Harambee! Hapa ni one term kweli? Wacha nione kwa mikono. Harambee! Watu wetu sisi, vuvuzela punguza kidogo. Vuvuzela kelele mingi bwana, watu wasikii vile tunasema. Sisi leo tumekuja kujiunga na ndugu yetu Riggy G kutoka pande ile ya Rift Valley na Western, na tumekuja hapa kwa sababu taifa la Kenya liko mahali pabaya. Si nyinyi mnajua gharama ya maisha iko juu, si ndio? Afya SHA haifanyi kazi, CBC imeanguka. Kwa sasa walimu wetu 44,000 wameandikwa temporary at intern, wanalipwa shilingi 20,000, na wale wengine wanapewa barua na wajumbe, na wajumbe wanaenda kwa permanent. Kenya imekuwa taifa la inequality, na sisi ile timu mnatuona hapa ni wale ambao tumejitolea kusema kwamba hata kama wanatuambia haiwezekani kumwondoa rais baada ya miaka 5, tunaenda kuweka historia ya kumwondoa Ruto baada ya miaka 5. Na wale ambao wanafikiri kwamba wataiba kura zetu, haitawezekana, maana ile range ambayo tutaweka itakuwa kura mingi sana. Mimi naomba watu wetu tusipige tu kelele. Siku ya kura tujitokeze na tupige kura, maana itakuwa tunajikomboa sisi na watoto wetu. Mnanielewa watu wetu? Mnaelewa? Hao watu wameiba pesa yote, ndio hamuna pesa. Hiyo pesa wameweka ati watakuja hapa kuuza, kutuuza, kutununua sisi. Pesa ikikuja hapa tukule pesa. Usikatae kukula pesa, maana msipokula itatusumbua, si ndio? Kula pesa, lakini msahau kupiga nini? Msahau kupiga nini? Mimi nimewaletea salamu kutoka Trans Nzoia, kutoka Busia, kutoka Bungoma, kutoka Kakamega, kutoka Vihiga. Mumezipokea, mjazipokea? Wacha nione kwa mikono kama kazi nimepokea salamu zetu. Asante, asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, tuko with our brother, the Honorable JB Muturi. Very briefly, kiongozi.
Maili sita hoye! Nataka kuona kama nyinyi ni one wa one term, one term, one term, one term, one term. Kasongo aende asiende? Kuna sababu ya Kasongo kumpeleka nyumbani. Mimi nataka kusema jambo moja tu, kwa sababu Kasongo nataka kukujibu na nijulishe Wakenya. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge PIC mwaka wa 2003 mpaka mwaka wa 2007. Mimi ndio nilitoa ile report ambayo ilionyesha kwamba Ruto aliiba pesa kutoka Kenya Pipeline, akanunua, akawadanganya ati wanauzia shamba Pale Ngong Forest, na nikatoa uamuzi kwamba Ruto achunguzwe, akamatwe, apelekwe kotini. Alipelekwa hakupelekwa? Si Ruto alipelekwa kotini? Nataka kumwambia Ruto, hivyo hivyo uliona tulifanya wakati ule, ndio hata sasa tukimalizana na wewe tarehe 10 mwaka ujao mwezi wa 8, tutakupeleka kotini urudishie Wakenya ile mali yote ambayo umepora. Harambee! Harambee! Thank you muno watu waitwa Amairi Sita.
Asante. Tuko na ndugu yetu kinara wetu kutoka pale Meru, National Organizing Secretary wa chama cha DCP, Captain Senator Mithika Linturi.
Harambee! Nakuru oye! Bahati oye! Sababu ya muda yangu ni machache. Nimefika hapa kuungana nanyi na kuambia sisi ndugu zenu kutoka pande ya Meru tuko pamoja, tumeamua safari hii tunaenda pamoja ya kuhakikisha ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao lazima tupeleke Kasongo nyumbani, sababu hatumuwezi kumsamea kwa yale makosa amefanya katika Kenya. Muko tayari tuende njia hiyo? Muko tayari awe one term? Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko na kuzo wetu, our cousin, ambaye ndugu yake kijana Wamalwa alikuwa makamu wa rais wa Mwai Kibaki, our cousin the Honorable Eugene Wamalwa. Mwambie hi cousin, hi cousin.
Bahati hoye! Mairo Sita hoye! Harambee! Kuna watu wa one term hapa? Hebu nisikie kama hapa ni one term. Harambee! Hebu nione one term, one term. Hapa ni Bahati constituency.